Kina mama, ninahusieni pia na kuhusia nafsi yangu swala zima la kutafuta elimu, kwa sababu kutafuta elimu faridhatun ala kulli muslimu wa muslimati, kutafuta elimu ni faradhi kwa Muislamu mwanamume na mwanamke. Sasa tunawaomba kina mama, mmekuja kutafuta elimu, kuchukua elimu, kuweni makini kupokea na kusikiliza. Hawastahiki mwanamke kuzungumza hivi sasa na yoyote, bali ni kusikia. Lakini kinachosikitisha hivi tunasema bado mnasema, inakuwaje? Mmeshasema, sasa mngekaa kimya mkasikiliza. Na mama, hii semina ni ya kwenu ya kielimu, kwa hiyo mmependelewa kuja kuchukua elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nataka mtulie, muandike, miyafanyie kazi. Elimu ni nuru, nuru ambayo inakutoa katika giza inakupeleka katika mwanga, na mwanga huu unazungumzwa hapa ni Uislamu.
As-sabirina.
Uislamu ndio mwanga, kwa sababu ukishakuwa ndani ya Uislamu unaambiwa usome. Ukishasoma unajua hili ni baya, unaliacha. Unajua hii ni faradhi, unatekeleza. Unajua hii ni suna, unashika. Unajua hii ni haramu, unaacha. Ndiyo maana ya mwanga. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi za Abu Hurairah radhiyallahu anhu anasema talibul ilmu faridhatu ala kulli muslim wa muslimat, kutafuta ilmu ni nguzo kwa kila Muislamu, mwanamume mwanamke, ni nguzo, sio sunna. Muislamu anatakiwa amjue Allah subhanahu wa ta'ala, mwanamume mwanamke. Muislamu anataka amjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu anataka ajue shirki ni nini. Muislamu anataka ajue swala tano, nguzo za swala, nguzo za imani na vinavyofuatia. Ni lazima kujua hivyo. Sasa kama kwenda shule hutovijua, sasa mmeisha letwa hapa shule, kuweni makini na kusikiliza maduati watakayowaletea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salaka fi tariqi yatamsu fi ilma sahala Allahu lahu tariqatu ila aljanna. Mtume anasema mtu yoyote atayepita njiani, kama hivyo ninyi mmetoka majumbani kwenu mnakuja kuchukua elimu hapa, hii elimu ndiyo sababu ya kuwarahisishia kwenda peponi, kwa sababu ukishasoma unaambia ni haramu, unaacha. Ukishasoma unajua ni suna, unatekeleza. Hii ni faradhi, unatekeleza. Hii ndiyo njia nyepesi ya kupelekea kwenda peponi, ni elimu, kwa sababu utaacha yaliyokatazwa na utashika yaliyofaradhishwa, na utaacha haramu na utashika suna. Kwa hiyo ukishashika vile vitu viwili kwa sababu ya elimu, njia itakuwa nyepesi. Na katika Uislamu hakuna udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kwamba mimi nilikuwa sijui. Huo udhuru utakuwa haupo, huo udhuru utakuwa haupo, kwa sababu elimu imekwisha kufikia. Ni wewe uifate elimu ujue, na kama hukujua ujue utakuwa ni masulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtaulizwa, thumma la tusaluna yaumaidhin anin naim, kisha mtaulizwa neema ya elimu iliyofikia, kwa nini hukujua, kwa nini hukuifuata? Kwa hiyo huwezi kuleta hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mimi sikujua, wakati waalimu wametapakaa dunia nzima. Kama hivi leo mmeitwa mko hapa, ni maana ya kuchukua elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo itakayowasaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kujua halali na haramu. Sasa tujitahidi kusoma, kujua, tukamate tuliyojua, kilichokatazwa na elimu tuache. Hiyo ndio itakuwa njia kwenda peponi. Kwa hiyo kina mama na wanasihi na kunasihi na nafsi yangu, tusikilize, tusome, tufahamu na tuyafanyie kazi, tusiachi.
Kinyume chake mtaulaumu Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati nafasi hii uliipewa. Kwa hiyo nafasi ni ya dhahabu, ichukueni, andikeni, mkafanyie kazi. Ubora wa elimu ni ile ambayo umeisoma na wewe kufanyia kazi. Hata wewe ukiona umekinunua kiti unataka ukikalie, kiti kikikataa utakichoma moto. Sasa elimu kishakuwa nayo ukifanyia kazi, ndiyo ubora wa elimu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na saa zangu na wanasihi, kaeni kwa utulivu, sikilizeni kwa makini, na hapa mu msikitini fahamuni mmekaa pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena malaika wa rehma wanawafumukeni na mbawa, kwa sababu mnakuja kusikiliza maneno ya Mtume swalla salama, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuweni kwa utulivu, nyamazisheni watoto, msikilize. Mkipewa nafasi ya kuuliza muulize. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kikao hichi kiwe cha salama na amani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuteremshie rehema zake, atuteremshie utulivu wake, atujalie ya haya masomo siku ya Kiyama katika mizani ya kuwa ni sababu ya kwenda peponi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama mlivyokuja kwa salama na amani, na Allah arudisheni nyumbani kwa salama na amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wama alaina illa albalaghul mubin.